Ni wakati na ni muda mwingine tena Simulizi Club wanatukusanya na kutuleta pamoja katika simulizi yetu safi kabisa, simulizi ya kusisimua iitwayo Nadia, Machozi Yako Yameniumiza. Mtunzi ni Hussein Molito anayepatikana kupitia namba 0718 97 56 59 na kuletwa kwako na Simulizi Club wanaopatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club. Pia waweza kuwapata kupitia namba 0743 21 75 23. Ni The Entertainment Voice Basiliano David ambaye nakuletea simulizi hii tukiwa tunaendelea kusonga mbele katika episode ya 3 ya simulizi yetu safi kabisa iitwayo Nadia, Machozi Yako Yameniumiza. Ni kipi ambacho kitaendelea baada ya Nadia kupigiwa simu na kijana James usiku wa manane? Je, James atasema nini? Je, kutatokea nini kati yao? Songa nami katika sehemu yetu ya 3. Baada ya dakika 2 simu yake iliita na kumfanya Nadia aamke haraka na kuangalia ni nani apigaye. Aliona namba ya James ikiwa imejitokeza kwenye kioo cha simu yake. Halo? Sauti ya James ilisikika baada ya kupokea simu. Niambie James, aliongea Nadia kinyonge. Samahani kwa kutojibu SMS yako kwa wakati, aliongea James na kumfanya Nadia ashushe pumzi kidogo ili kupunguza machungu alionayo. Kumbe umefanya kusudi kutojibu SMS yangu? Aliuliza kwa mshangao. Hapana, mimi mwenyewe nilikuwa mbali na simu toka jana. Muda huu ndio nimechukua simu na kukupigia baada ya kuona SMS yako. Nikwambie tu ukweli Nadia, majibu yako ya jana yanayohusu mahusiano yako yameniumiza sana. Kusema ukweli, nilishindwa kuzuia hisia zangu na kuamua kuwa mbali na wewe, hasa katika mawasiliano. Najua kuwa hata tungeendelea kuchati, basi ningeendelea kuumiza moyo wangu tu. Nadia, nimetokea kukupenda sana. James aliongea na kumfanya Nadia ashtuke kidogo, japokuwa hayo aliyoyaongea James alishayahisi muda mrefu. Nadia, naomba kesho tukutane, maana sitokuwa hewani kwa takriban miezi 3 baada ya kesho, James aliongea. Kwa nini lakini? Nadia alionyesha wazi kuumia. Tukikutana nitakueleza kila kitu, James alibainisha. Sawa, tukutane wapi? Aliuliza Nadia. Tukutane Miran Hotel mida ya saa 1 jioni, alijibu James. Baada ya makubaliano, kila mtu aliamua kuupisha usingizi uchukue nafasi yake. Asubuhi waliendelea kuchati na kutaniana. Muda ulipofika, Nadia alijiandaa na kuingia kwenye gari yake tayari kwa safari ya kuelekea Milan Hotel. Alifika na kumkuta James ameshafika muda mrefu. Aliachia tabasamu jepesi lililopokelewa vyema. Alikaribishwa na kupewa zawadi ya ua zuri lenye rangi nyeupe na kijani kwa mbali. Asante, alijibu Nadia na kukaa kwenye kiti mahususi kilichokuwepo pale kwenye meza hiyo kwa ajili yake. Nimefurahi sana kukuona Nadia. Nilifikiri hutoweza kufika, aliongea James na kumwangalia Nadia kwa uso uliojaa bashasha. Ningekuwa na hudhuru ningekwambia tu, Nadia alibainisha vile na kupokea wito ule. Wakati wakiendelea na mazungumzo, alifika mhudumu na kuanza kuwahudumia walichokihitaji. Waliagiza chakula na vinywaji wavipendavyo, huku akiendelea na stori mbili tatu. Masaa yaliendelea kwa kasi na hatimaye saa ya mkononi aliyoivaa James ilimsomea kuwa muda huo ni saa 5 usiku. James, samani, naomba nirudi tu nyumbani. Kimea kimeshaanza kukolea, nitashindwa kuendesha gari, Nadia alitoa wazo baada ya kuhisi mawenge. Kunywa mama, huu ni muda wa furaha na kufurahia urafiki wetu. Ukishindwa kuendesha, nitamuita dereva ninayemwamini na atakurudisha nyumbani salama. Usiwe na wasiwasi ukiwa na mimi, James aliongea kwa sauti ya kilevi huku akizidi kummiminia kinywaji ambacho mpaka wakati huo kilishaanza kuwashinda. Nusu saa baadaye maongezi yalibadilika. Nadia, kila nilichosema kwenye simu ni ukweli mtupu. Naomba unipokee mwenzako. Nateseka sana na sina mkombozi zaidi yako wewe. Natamani kupaza sauti yangu kila mtu aliyekuwepo hapa muda huu asikie ili ajue ni kiasi gani nakupenda. Niamini haya nisemayo, nakupenda sana. Kila nukta ya pumzi ninayopumua inasadifu hiki nikisemacho. Na kuomba Nadia, nipokee. James aliongea huku macho yake yakiwa nusu mlingoti. Alipomaliza kusema hayo, alimuangalia Nadia. Doh, Nadia alikuwa ameshalala kwenye meza. Nadia. James alijaribu kumwamsha Nadia. Aliambulia sauti tu iliyozidiwa na kilevi. Nahitaji kwenda kulala, nirudishe nyumbani nikalale James. James alitabasamu na kunyanyuka. Alienda moja kwa moja mpaka mapokezi na kuchukua chumba. Aliomba msaada kwa wahudumu waliomsaidia kumbeba Nadia mpaka kwenye chumba alichokichukua usiku huo. Alimlaza Nadia kitandani akiwa hajielewi kabisa, na yeye akakaa pembeni ya kitanda. Alimwangalia Nadia kwa uzuri aliyokuwa nao kuanzia chini hadi juu. Aliweza kuona vitu vingi alivyojaliwa Nadia kwa mtazamo wa karibu. Ghafla alianza kuhisi mihemko katika mwili wake na kujikuta akitamani kuona vitu hivyo dhahiri shahiri na si kwenye nguo kama anavyoviona muda huo. Alianza kumvua viatu kwanza, kisha akakaa pembeni akimwangalia. Alimfuata na kumvua kizibao cha juu. Hapo alijikuta akiliona tumbo zuri la Nadia likiwa na kitovu mbonyeo ambacho kilikuwa kidogo kama tundu moja ya pua. Mapigo ya moyo yalianza kumuenda mbio na kujikuta akitamani kuona mengine. Alikitazama kifua kiteke cha msichana huyo kilichokuwa na sidiria ndogo. Mate ya matamanio yalianza kumdondoka na kujaribu kuivua hiyo sidiria taratibu. Hapo kidogo aliona Nadia akijigeuza huku akiongea maneno ambayo hakuyaelewa kutokana na kuelemewa na mzigo wa pombe iliyokuwa kichwani mwake. Baada ya Nadia kujigeuza, alipata nafasi nzuri ya kuitegua mitego ya sidiria na kuitoa. Alikutana na mziwa mviringo yenye ncha kali kama embe sindano. Hapo alichanganyikiwa na kujikuta akimvua Nadia sketi fupi aliyoivaa na kubaki na kufuli pekee. Ndipo alipoanza kumnyonya-nyonya kila mahali na baadaye akafanya naye mapenzi kabisa bila ridhaa ya msichana huyo. Alifaidi siku hiyo. Nadia ndiyo alikuwa wa kwanza kuamka. Alishangaa hayo mazingira. Alimuona mwanaume akiwa amelala pembeni yake huku akiwa wamechangia shuka moja. Alifunua shuka na kujiangalia. Alikuwa mtupu kabisa. Alipojikagua, aliweza kugundua kuwa alikuwa ameshaingiliwa. Alishtuka sana na kulifunua shuka hilo kwa nguvu na kumwangalia mwanaume aliyefanya kitendo kile. Aligundua kuwa hakutumia kinga yoyote. Alimwamsha James huku akiwa ametawaliwa na hasira kupita maelezo. James aliamka huku akijifanya hajui kilichotokea usiku wa kuamkia siku hiyo. Alikurupuka na kujiangalia. Alipojiona yupo uchi, aliwahi taulo na kujifunika. James, James, ndio umenifanya nini? James, wewe wa kunibaka mimi? Nadia aliongea kwa uchungu huku machozi yakimlengalenga. Ah, sijakusudia Nadia, wala sikuwa na lengo la kukufanyia huu unyama. Na kuomba unisamehe, sio mimi, ni pombe tu Nadia. James alijitetea kwa sauti ya unyenyekevu. Pombe? Mimi ndio niliyekunywa pombe zikanizidi. Wewe mpaka unafikia hatua ya kunivua nguo na kuniangalia. Unasema kuwa ulizidiwa na pombe? James, umedhamiria kunibaka. Nadia aliongea na kujikunyata huku akiendelea kulia. Naomba unisamehe Nadia. Mbona sikufanya hivyo siku zote, nije kufanya leo? Mbona umekuja kwangu mara nyingi tu na sijawahi kukufanyia mambo ya ajabu? Mimi sina hayo mambo, na hapa nilipo Najuta kufanya nilichokifanya juu yako. Nashindwa hata kukuangalia Nadia. Nipo radhi hata kuhama huu mji iwapo kufanya hivyo ndio msamaha wangu. James aliongea huku naye akishiriki kwenye kilio. Hata ukisema nini, hata ujute kiasi gani James, bado ukweli utabaki pale pale. Umenibaka tena kwa kukusudia. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi wakati unajua kabisa kuwa nina mtu mwenye malengo naye? Kwa nini James? Nadia aliongea na kumfanya James azidi kulia. Huna unacholia James. Nashukuru kwa yote ulionifanyia. Nadia alinyanyuka na kuziendea nguo zake. Aliendesha gari huku akiwa na uchungu. Aliukumbuka msaada wa James siku aliyokuwa akisumbuliwa na yule mlevi walipokuwa club. Aliukumbuka ukarimu na upole wake. Hakuamini kuwa James huyo huyo angeweza kumfanyia yale aliyoyafanya. Alifika nyumbani kwake na kwenda bafuni kuoga. Wakati anaoga, taswira ya kuwa alikuwa ametoka kubakwa ilimjia na kumfanya azidi kulia. Alipomaliza kuoga, simu yake ikaita. Aliliona jina la James kwenye kioo cha simu yake. Hasira zilimpanda na kuikata simu hiyo. Alienda moja kwa moja kwenye blacklist na kuiweka namba hiyo. Hakutamani kabisa kupatikana na kuongea chochote na mtu huyo. Mfumo mzima wa furaha yake uliharibika na kubaki kuwa Nadia mwenye majonzi. Hata rafiki yake Mage alipojaribu kuongea naye na kumshauri watoke waende sehemu wakaburudishe nafsi zao, Nadia alikataa ofa hiyo na kumwambia rafiki yake kuwa hajisikii vizuri. Siku zilisonga mbele, ilibaki tu kuwa siri yake. Hatimaye mwezi ulipita bila Nadia kuona siku zake. Hapo ndipo alipoamua kwenda kupima, maana hisia zilimpa kengele ya hatari. Vipimo vilimwadhili, vilijumlisha na kuainisha kuwa alikuwa ni mjamzito mwenye mimba changa. Nadia alichanganyikiwa sana, maana alijua kabisa kuwa mimba hiyo inaweza kumfutia ndoto zake zote za kuolewa na kijana George. Alirudi nyumbani na kuwaza sana ni kitu gani afanye. Usili ulimshinda na kuamua kuwasiliana na rafiki yake na kumuita nyumbani kwake. Niambie shosti, maana si kawaida yako kuniita mida hii, una mpya gani? Mage aliuliza. Mwenzangu, nimenasa, nina ujauzito, aliongea Nadia na kumfanya rafiki yake ashangae. We, usiniambie ujauzito huo ni wa James, aliongea Mage na kumshangaa rafiki yake. Yaani hata sijui nifanyeje kwa kweli. Nadhani huu unaweza kuwa msala kwa George, Nadia aliongea na kumfanya Mage apigwe na bumbuwazi. Hivi Nadia, una nini wewe? Yaani umemsaliti George mpaka ukaamua kupata ujauzito wa mtu mwingine? Mbona una roho ngumu wewe? Mwanaume wa watu kila mwezi anakutumia pesa za kujikimu, hufanyi kazi lakini unaruka viwanja kila siku kwa ajili yake. Bado unaamua kufanya ujinga tena bila zana mpaka unapata ujauzito. Margaret aliongea kwa hasira. Huelewi Mage, hata mimi ninaumia unaponishutumu kwa hali iliyonitokea, lakini ndiyo imeshatokea. Nimekuita hapa unipe njia. Ni kitu gani nifanye ili kuulia hili tatizo? Nadia aliongea na kumtazama rafiki yake usoni, kumaanisha alikuwa akimtegemea muda huo. Mimi sina cha kusema wala cha kukushauri ndugu. Hapo hakuna njia nyingine zaidi ya kuitoa tu hiyo mimba, Mage alidodosha. Nilisha hapa kwa muumba wangu kuwa dhambi ya kuua sihitaji kufanya, Nadia alijibu huku akizunguka sebule kuonyesha jinsi alivyochanganyikiwa. Basi anza kumtengenezea mazingira George ili aweze kujua kabisa kuwa huku wewe ni mjamzito. Tena uombee asihesabu miezi, maana hapo lazima utachemka ndugu, Mage alishauri baada ya kutafakari. Labda nijaribu, maana hapa nilipo sina jinsi, Nadia aliongea na kumfanya rafiki yake asikitike na kumwonea huruma kwa wakati mmoja. Mpango ulianza kwa kuanza kumtumia picha George na kuandika ujumbe wa utatanishi ambao ulikuwa na maana kuwa kuna kitu kipo tumboni mwa Nadia Na yeye ndo msababishaji baada ya kulala pamoja siku moja kabla ya safari yake. George alifurahi sana kwa kuwa alikuwa akimwamini na kumpenda sana Nadia. Alikuwa anaamini kuwa hatua hiyo ni nzuri sana kwake, kwani huyo ndiyo mwanamke pekee aliyepanga naye maisha na kumwoa pindi atakaporudi na kutoka nchini Marekani. Kwa Nadia ilikuwa ni maumivu sana kwake kwa kumdanganya mwanaume ampendaye kwa dhati. Alilaumu siku aliyokutana na James, maana ndiyo mwanzo wa matatizo hayo yote kumtokea. Miezi ilisonga kwa kasi, huku Nadia akiwa hana mawasiliano na James na wala hakuna hata mmoja wao aliyediliki kumtafuta mwenzake. Baada ya miezi 6 kupita, George alirudi nchini na kukutana na mpenzi wake. Hongera sana mke wangu mtarajiwa, naamini utaniletea dume. Hiyo ilikuwa kauli ya kwanza baada ya kukutana na Nadia ambaye tumbo alikuficha kilichomo ndani yake. Walifika nyumbani, George alikutana na surprise baada ya mpenzi wake kumwandalia tafrija ndogo ambayo ilihudhuriwa na majirani pamoja na marafiki wa karibu na familia yao. Ebana, naona simulizi inazidi kunoga. Nadia amemuongopea George baada ya kurudi kutoka Marekani na kumdanganya ya kuwa ana mimba yake. Lakini kumbe mimba sio ya George, bali mimba ni ya kijana James ambaye alimbaka Nadia bila kutarajia. Ni kipi ambacho kinakwenda sasa kuendelea katika sehemu ya 4 tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa? Ebana, simulizi inazidi kunoga. Ni kipi ambacho kitajua? Je, kijana George ataujua ukweli? Atajua kuwa mimba sio ya kwake? Usikose kuendelea kutufuatilia. Ni Simulizi Club ikileta kwako simulizi kali kabisa iitwayo Nadia, Machozi Yako Yameniumiza, na mtunzi maridadi kabisa anaitwa Useni Molito. Ebana, ni The Entertainment Voice Basiliano David. Usikose sehemu ya 4 ya simulizi yetu safi kabisa iitwayo Nadia, Machozi Yako Yameniumiza. Ngoma inazidi kunoga. Thank you so much.